Bado najiuliza sana kwa nini Harmonize amekuwa akitumika sana kama promotion katika mitandao mikubwa mikubwa, lakini pia jibu napata kama msanii ambaye anazungumziwa sana na msanii ambaye anafanya poa sana sasa hivi katika mziki wa Bongo Flava. Yaani Harmonize haiwezi kupita siku bila kuzungumziwa. Leo amezungumziwa kuhusiana na issue ya Country Wizzy kumaliza mkataba katika record label ya Konde Gang, na kesho atazungumziwa tena kwa sababu kuna ngoma ambayo inaachiwa yeye na Kill. Pia mwezi huu atazungumziwa kwa sababu ana mpango wa kuachiwa video yake official. Kwa hiyo amekuwa midomoni mwa watu sana kila siku. Sasa jambo la ajabu, Tanzania kuna wasanii wengi wakubwa wakubwa kama Diamond Platnumz, Ali Kiba, Mbosso na wengine wengi ambao wanafanya poa sana ndani na nje ya Tanzania, lakini mtandao mkubwa wa Boomplay chaguo lao ni Harmonize. Kwa nini? Kupitia ukurasa wao official na Boomplay waliweza kuposti posti ya kwanza ambayo wameweka picha ya Harmonize na kuandika Bongo Flava, yaani kana kwamba Harmonize anawakilisha Bongo Flava na kuandika pakua na kusikiliza ngoma kali kwenye playlist hii ya Bongo Flava playlist. Bonyeza linki kwenye bio yetu ili uweze kusikiliza kwenye app ya Boomplay. Yaani wametumia cover ya picha ya Harmonize kupromote app ya Boomplay, huku app hiyo ikiwa ni verified katika mtandao wa Instagram. Bado Boomplay hawakuishia hapo, pia waliweza kuposti picha ya Harmonize na kuandika African Best, yaani ngoma kali kutokea Afrika. Hapa anajumuisha nchi za Afrika kama Nigeria, Kenya, Uganda, South Africa. Kote kuna wasanii wakubwa kubwa kama kina Burna Boy, Wizkid, Davido, lakini bado wamewaacha wote na kumchukua msanii Harmonize na kuandika hivi: mkusanyiko wa ngoma kali kutoka Afrika tumekuwekea kwenye playlist ya hashtag African Best. Pakua na kusikiliza nyimbo zaidi ya 90 kutoka kwenye playlist hii kupitia app ya Boomplay. Bofya linki kwenye hiyo bio ili kuendelea kustream kwenye app ya Boomplay. Harmonize amekuwa msanii ambaye anafanya poa sana na ni msanii ambaye mitandao mikubwa mikubwa imekuwa ikimzungumzia na kutumia picha yake, huku Harmonize akipewa zawadi mbali mbali. Kwa mfano hapa ameandikwa hivi: Boomplay Award, Harmonize apata tuzo kutoka katika mtandao wa Boomplay. Hii ina maana kwamba Harmonize amezidi kuwa msanii mkubwa na amezidi kufanya poa sana katika karia yake ya mziki na ndani na nje ya Tanzania. Ukiangalia Afrika kuna wasanii wengi kusema kweli, kuna Burna Boy, Wizkid, Davido, wingi wingi sana, lakini bado mtandao wa Boomplay imani yao iko kwa msanii Harmonize, kwani wamekuwa wakimtumia sana msanii Harmonize kama msanii ambaye anafanya poa ndani na nje ya Tanzania. Na hii siyo mara ya kwanza kwa mtandao wa Boomplay kutumia picha ya msanii Harmonize. Ni mara nyingi sana wanatumia picha yake na wamekuwa wakipromoti sana kazi zao. Hii ina maana kwamba msanii Harmonize msanii ambaye ana chachu ya mvuto kwa watu wengi sana Afrika, na ni msanii ambaye anaingizia Boomplay mtonyo mrefu sana kuliko wasanii wengine. Ndio maana Boomplay wamekuwa wakimtumia msanii Harmonize kama msanii ambaye anaipromoti kazi zao za kimtandao. Sasa hiyo nimekuletea news kutoka katika mtandao wa Boomplay. Naamini una lako ambalo huenda unahitaji kuchangia, na kuomba udrop comment yako chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na update mbali mbali kutoka katika channel yako pendwa ya Theone Official. Asante kwa kuendelea kuisikiliza channel yako pendwa ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali mbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu, na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala.